Marekani na uchaguzi wake na matokeo ambayo yanatokea huko hadi wakati huu. Barani Ulaya hapa ambako kwa miezi zimekuwa zikisikika kauli za wasiwasi endapo Donald Trump atarejea madarakani, viongozi mbalimbali wametoa pongezi zao kwa Trump kufuatia matokeo yanayoonyesha anaongoza. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Ulaya akiwa mjini Berlin, Dr. Harrison Mwilima, na kwanza yeye anasema Ulaya imeshtuka.
Ulaya itakuwa imeshtushwa sana na ushindi huu, kwa sababu kama tunavyojua hapa Ulaya kuna watu wengi ambao walifanya kazi tayari na Kamala Harris na walikuwa wanategemea labda yeye ndio atakayeshinda urais, na tunaona kabisa hapa Ulaya kwamba kuna baadhi ya nchi, kwa mfano hata huyu kansela wa Ujerumani alishaongeaga kusema kwamba wamefanya kazi na Kamala Harris na wangetegemea kwamba angerudi madarakani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa hapo Ulaya, hususan kwa hivi vyama vikongwe ambavyo vinaongoza serikali za Ulaya, kwa mfano hivi vyama vya mlengo wa kati kushoto au mlengo wa kati kulia. Kwa hiyo kwa upande wa vyama hivyo, hiyo ni habari ngumu kwa hapa Ulaya, lakini kwa upande wa vyama vya mrengo mkali wa kulia vitakuwa vina furaha sana.
Dr. Mwilima, unazungumzia kwamba ushindi wa Trump bila shaka utakuwa ni habari mbaya kwa vyama vya siasa za wastani hapa Ulaya, lakini itakuwa habari njema kwa vyama vya siasa kali. Je, kwa ujumla matokeo haya yanaiweka katika nafasi gani Ulaya kwa ujumla wake?
Kuna maswali mengi ambayo inabidi kujibiwa, kwa sababu kama tunavyojua Trump amesema yeye ana ile sera yake kwamba Marekani kwanza. Na sera ya Trump Marekani kwanza inamaanisha kwamba yeye anataka kuendelea kuwajibika na matatizo ambayo yanawaandama wa Marekani. Kwa hiyo hataki kuhusiana sana na masuala ya nje. Sasa kama tunavyojua hapa Ulaya, sera ya usalama hapa Ulaya inategemea sana Marekani, kwa mfano kupitia ili huu muungano wa NATO. Kwa hiyo kama tunavyojua hata kipindi cha wakati wa nyuma wa Trump alishasema kabisa kwamba yeye anataka kupunguza mchango wa Marekani kuelekea NATO. Kwa hiyo nadhani hili ndio swala zima, hili ndio swala kubwa ambalo hapo Ulaya sasa hivi watu wanajaribu kuumiza kichwa kujua kwamba Trump atakuja na sera gani kuelekea Ulaya, kuelekea NATO, na ni jinsi gani sasa hizi nchi za Ulaya zinavyoweza sasa kuhakikisha kwamba bara lao linaweza kuwa salama bila kutegemea sana Marekani. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Swala la pili ni swala la Ukraine. Kwa hiyo sasa hapa swala linaloulizwa na watu wengi hapa Ulaya ni kwamba huu mzigo ukiachiwa Ulaya, Ulaya itaweza kuendelea kumsaidia Ukraine au nao Ulaya itabidi wahakikishe kwamba sasa Ukraine inaingia makubaliano na Urusi.
Historia ya kuwepo madarakani Trump imeuonesha Umoja wa Ulaya kwamba mahusiano na Trump yanaweza yakawa magumu. Je, hilo ni moja ambalo unaweza kusema kwamba hivi sasa pia Ulaya inaweza kulitarajia?
Kwa upande wangu nadhani inabidi tuitarajie, na mimi na kiukweli, yani kwa upande wangu mimi nawalaumu sana viongozi wa Ulaya kwa sababu kipindi kile Trump alivyoingia madarakani tulianza kuona hapa Ulaya wakija pamoja, wakianza kuzingatia kuanza kuongelea kuhusu ni jinsi gani wanavyoweza wakaimarisha usalama wao bila kuitegemea Marekani. Walianza kama kujitoa, yani kama kujitoa katika mahusiano yao sana, kuitegemea sana Marekani. Hiyo tuliiona wakati wa kipindi cha awamu ya kwanza ya Trump, lakini walivyoingia Democratic na Joe Biden, tukaona wamesahau yote walioanza kuyafanya, wakarudi kwenye mstari ule ule wa kuitegemea Marekani. Sasa hilo nadhani lilikuwa ni fundisho. Sasa hivi hii nadhani kwa viongozi wa Ulaya itakuwa ni nafasi yao nyingine ya kuhakikisha kwamba wanaanza kujitegemea kwenye usalama na kutoitegemea sana Marekani na kuanza kuangalia ni jinsi gani wanavyoweza kuhusiana na jirani yao hapa Urusi, na kuangalia jinsi gani wanavyoweza wakawasiliana na Ukraine.
Naam, asante sana Dr. Mwilima. Msikilizaji huyo alikuwa ni mchambuzi wa siasa za Ulaya Dr. Harrison Mwilima, kama alivyozungumza nasi kutokea huko Berlin. Umemsikia na mtazamo wake kuhusiana na bara Ulaya, namna inavyoweza kushirikiana na kujenga yenyewe nguvu zake kuweza kujisimamia upya katika kipindi hiki ambapo Trump huenda akawa ndio rais wa Marekani. Na kidogo nikigeukia hapa, naona wasikilizaji Wetu, wafuatiliaji wetu, mmetuandikia ujumbe katika kurasa zetu mbalimbali za kijamii. Kwenye ukurasa wa Facebook, Saitoti Mwalimu wa Kisaki, Morogoro, Tanzania, wewe unasema kwa jinsi matokeo ya awali yanavyoonyesha, Trump atakuwa rais wa 47 wa Marekani. Biesa Isa Chirako wa Fizi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yeye anasema tunawapongeza wa Marekani wote waliomchagua Trump. Ismail Saki Mandewa yupo Singida, yeye anauliza Trump kujitangaza kuwa mshindi wa urais Marekani kwa haya matokeo ya awali, je, sheria huko Marekani inasemaje kuhusu swala hili? Na Justin Brasius Jason wa Kyerwa, Tanzania, anasema kitendo cha Trump kujitangaza mshindi kwa kuzingatia matokeo ya awali ni ukiukaji wa taratibu za uchaguzi, kwani inaweza kusababisha tafrani. Sisi DW msikilizaji, tuko hapa katika kukueleza yale yanayojiri hivi sasa kutoka huko Marekani katika uchaguzi na matokeo ambayo yametufikia hadi wakati huu. Kumbuka vile vile huko barani Afrika uchaguzi huu umekuwa ukifuatiliwa, na kama tunavyozidi kukueleza au kadri inavyoonekana ni kwamba ni wazi Donald Trump huenda akarejea tena madarakani kuwa rais wa 47 wa taifa hilo lenye nguvu. Na Afrika, swali linaloulizwa ni je, ushindi wake unamaanisha nini kwa bara hilo? Mwenzangu Amina Abubakar amezungumza muda mfupi uliopita na Marcel Hamduni. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya Afrika aliyoko Dar es Salaam, Tanzania, na analijibu hilo kwa kina.
Kwanza, ushindi huu wa kishindo bila shaka nafikiri ni neno zuri la kuongezea katika ushindi wake, kwamba ushindi wa kishindo aliopata Trump una maana kubwa katika siasa za Afrika sana sana, na hasa ikitiliwa maanani kwamba Afrika tumekuwa na tabia, na hii tabia imekuwa ya kudumu, ya kutaraji na kutegemea sana maamuzi ya mataifa mengine, misaada ya mataifa mengine, utaratibu wa uendeshaji wa huduma mbalimbali, bajeti zetu, kukosa udhibiti kwa kutegemea kwamba tutapata msaada kutoka mara fulani. Sasa maana yake ni kwamba tunafundishwa na tumewekwa katika utaratibu wa kujitegemea. Lazima kuwe na kujitegemea, kujitegemea kwa mawazo, kujitegemea kwa fikra, kujitegemea kwa mwelekeo na kujitegemea katika kila tunachokifanya, tukijua kwamba yeyote anaokuja kutusaidia, anaokuja kuunga mkono juhudi zetu katika bajeti, juhudi zetu katika uongozi, juhudi zetu katika miradi, anakuja kama mtu wa nje, na sisi wenyewe kwanza, katika hatua ya kwanza lazima tushughulike na sisi bila kujali kwamba anakuja baba mdogo mama mdogo kutoka Marekani au Uingereza, sehemu nyingine yote.
Labda nikuulize hili kwamba katika kipindi chake cha kwanza Trump alionekana kuzingatia zaidi maslahi ya ndani ya Marekani.
Ni ushindi ambao utawafanya Waafrika waseme naam.
Je, unadhani labda huu mtazamo utabadilika kwa bara la Afrika katika kipindi hiki kipya, kando na hayo uliyoeleza sasa hivi?
Katika hotuba yake aliyoitoa leo kwa wafuasi wa chama cha Republican na wengine, kasema dhahiri shahiri kwamba Waafrika wa Marekani, Waasia wa Marekani, Wadachi wa Marekani na watu wengine wajue kwamba Marekani itaanza kushughulikiwa yenyewe. Yaani kazi ya kwanza ya Rais Trump na chama chake cha Republican itakuwa ni kushughulikia masala na matatizo yote yanayohusu Marekani na ndani ya Marekani, na vitu vingine ama mengine yatakuwa ni matokeo ya shughuli inayokuja katika hatua ya pili ya kushughulika. Lakini tutaraji kuona mataifa mengine yakishughulikiwa zaidi kuliko Marekani, na kama kuna ushughulikaji utakuwa ni kwa ajili ya maslahi mapana ya Marekani, kama vita ya Ukraine na kadhalika, ambayo inatafuta hela nyingi sana za Marekani katika kuisaidia na kuleta umaskini katika nchi ya Marekani.
Tuzungumzie sera za uhamiaji, kwamba baadhi ya watu wa Afrika wana wasiwasi juu ya uwezekano wa kuwa na sera kali zaidi za uhamiaji na ushirikiano ambao sio mzuri kati ya Marekani na bara la Afrika. Hilo nalizungumziaje?
Bila shaka sera za uhamiaji ziko wazi, na nafikiri wale wote wenye tabia za utumwa za kutaka kuhamia kwenye mataifa ambayo hawakufanya maandalizi yake wajue kwamba hawatakwenda Marekani, na wale wote waliotorokea kule kuitwa kustow away watakuwa wamepata mshindo mkubwa wa kurejea nyumbani bila shaka, ama sivyo kama hawajaondoka haraka basi wajue watarejea kwa kamba mkononi, watafunguliwa airport ya mataifa yao, ya Dar es Salaam, airport ya Dodoma, airport ya Nairobi, airport ya Entebbe na nyinginezo. Mimi nafikiri ni jambo jema kwamba watu waondokane na fikra za kuyahama mataifa yao bila kufuata utaratibu na bila kwamba unakwenda kwa ajili ya shughuli gani iliyojulikana na ambayo imetengenezewa utaratibu fulani. Kwa hiyo nafikiri jambo jema hili kwamba Trump anarejea katika uongozi, si kana kwamba ni kiongozi mzuri sana kwa Afrika katika maendeleo, lakini kifikra, kimtazamo na kurejesha akili za watu ziwakae vizuri, atakuwa ni kiongozi mkubwa mno, kwa sababu Afrika itaanza kujenga mtazamo wa kujitegemea zaidi pengine kuliko kutegemea shangazi na wajomba wengine ambao hawazaliwi na mama yako wala babako.
Marcela Hamduni huyo kutoka huko Tanzania, mchambuzi wa siasa za Afrika kama alivyozungumza na mwenzangu Amina Abubakar.